Kunyakuliwa kwetu kuko nafata siku ya amani na salama. Wakati watasema amani na salama, haitakuwa juu yetu, kanisa itaenda, kanisa inanyakuliwa. Wakati kanisa inanyakuliwa, Mungu anaruhusu kusema kukuye banabii bawili kufatana na Ufunuo 11:1 mpaka 5. Banabii bawili wanakuja kuhubiri ku Israeli. Ule wakati wa banabii bawili kuhubiri, wakati beko natafuta ba 144,000, njo wakati kutakuwa salama mudunia. Aina wakati wetu, wakati wa kuwahubiri ba 144,000, kisha kuwahubiri ba 144,000 banakuwa tayari, mundu wafortifire Toussaint banakuwa tayari, kisha bakuwa tayari, Kristo anashuka mara ya kwanza kumlima wa Sinai kufatana na Zakaria sura ya 12, anashuka kumlima wa Sinai juu ya kuya kujifunua kwa 144,000. Kisha anashuka tena mu Ufunuo 10 juu ya kujifunua kwa Waisraeli bote. Wakati anashuka juu ya kujifunua kwa Waisraeli bote, banatambua kusema huyu tulifanya nayo hii agano ya salama ni mpinga Kristo. Wakati watatambua, banavunja ile agano ya salama, njo siku ya Bwana inakuya kufika ghafla. Wakati batavunja agano, njo maharibifu itabakamata ghafla. Ni kusema kanisa haichungi hii amani na salama. Kuko batu beko naishi maisha ya kuachilia, sababu beko nasema sema hapana, tungali mbali, tukiona ile salama inakuya njo tunaweza kwanza kujiprépare. No, hatuchungi salama, tuko na chunga Yesu Kristo arudie. Yesu atarudia. Huyu wakati wa salama uyefika. Kama unasubiri wakati wa salama, hauwezi kufika leo wala kesho. Mu wakati wa kisha huyu wakati wa salama, hakuna mtu ataokolewa. Maharibifu itawafikia ghafla na hakuna atakayeokolewa. Hakuna. Tuko naishi mu wakati wa neema. Wakati wetu ni wakati wa neema. Wakati sisi tunanyakuliwa,